Hujambo na karibu. Hii ni Hello Weekend. Tunafungua hivi ukurasa wa majadiliano yetu na mazungumzo yetu siku ya leo, ukiwa kama mwanajopo nambari moja popote pale ambapo unatutazama, tunaukaribisha sana. Hii ni Hello Weekend. Karibu Jumamosi, sisi tunakaa hapa tunaketi hapa kwa pamoja kujadili yale ambayo yanatusibu huko kwenye jamii yetu. Mimi naitwa Mercy Mbaya, mwenzangu ni Jilfred Arnold. Tutakuwa na wewe hapa sambamba. Nambari yako ni 0763809770 ndio itakao kuwezesha wewe kushiriki katika hichi ambacho tunakijadili kwa siku hii ya leo kwa njia ya WhatsApp 0763809770. Jamani, tunaulizana ni kipi kinakwamisha ustaarabu kwenye usafiri wa umma? Ni nini kinakwamisha ustaarabu kwenye usafiri wa umma? Au wewe unasema ustaarabu upo mkoani kwenu, tushirikishane. Kuna baadhi ya mikoa nasikia wanaishi kama Ulaya, mtatuambia hapa yale ambayo yanakwamisha ustaarabu au kwenu ustaarabu upo. Na tunazungumza hili baada ya kukutana huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kisa kimoja ambacho kilionekana kirekodiwa, ambapo konda anagombana na abiria, ikafikia hatua abiria anashushwa, na sehemu anayoshushwa sio kwamba ni kituo, hapana. Yani sehemu anayoshushwa itambidi na ilikuwa ni usafiri wa mkoani. Sehemu anayoshusha inambidi yeye atembee umbali mrefu sana hadi kwenda kufika kwenye kituo apande gari jingine, au kama atapata wasamaria wema ambao wataweza kumsaidia. Sasa kwa nini tunafikia huku? Kwa sababu tunajua sisi konda au dereva na abiria wale ni mteja, ni mtu na mteja, yani ile ni biashara. Inakuwaje hadi inafikia hatua hii? Lakini sio huko tu, tumeshuhudia visa vingi sana vya abiria kwa abiria nao wakiingia katika migogoro. Ni kwa nini mambo haya hutokea? Ndio zile hasira tunazotoka nazo nyumbani au kule kubanana au ni nini hasa ambacho kinakuwa kimesababisha haya yote? Ndicho ambacho tunakijadili kwa siku hii ya leo.
Tena na migogoro mingine sasa hivi inatokea, unakuta nipo na chati na mtu wangu, afu kuna mtu yuko juu anasoma message zangu, lazima tugombane.
Alafu kuna mtu anasoma. Kipekee kabisa tumewalika wanajopo kujadili nao hapa studio. Si mwingine tunaye Hilarius Mutegeki, karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Asante sana.
Lakini tunaye Akida Ngailo ambaye huyu ni dereva. Karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Pia tunaye Esther Matayo Gewe ambaye huyu ni conductor. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Asante sana.
Sasa nyie mkakubaliana kabisa leo itakuwa ni siku ya maruni. Hii damu ya mzee. Au sisi hamjatuambia?
Na hawajatuambia, sio sawa.
Sio sawa.
Mngetuambia tu.
Yaani ni nini? Na hamjatoka nyumba moja tunakubaliana, lakini mmekubaliana maruni afu sisi hamjatuambia. Ila tutasonga tu, si ndio?
Ndio.
Jamani tunakubaliana kwenye vyombo vya usafiri wa umma kuna ustaarabu hakuna?
Ustaarabu ni mdogo.
Asante. Yaani ukimaliza hapa chai yako ya juu yangu. Mutegeki, upo haupo?
Nipo.
Upo mstaarabu?
Haupo.
Haupo?
Haupo.
Ehe. Esther.
Ustaarabu hakuna.
Basi tumemaliza kipindi. Kwa nini tuendelee Jojo?
Tufunge. Tufunge tuweke mziki.
Sawa sawa. Tuanze kwako Mutegeki.
Naam.
Tuambie kwanza, tukiacha kusema tu usafiri wa umma, tuangalie tu maeneo ya umma. Mtu unakuta nyumbani kwake jamani ni mstaarabu, ametoka vizuri, lakini akifika tu maeneo ya umma ni kama kuna namna akili huwa inaruka. Ni nini ambacho kinasababisha kusiwe na ustaarabu kwanza, yani watu kupoteza ustaarabu kwenye maeneo ya umma?
Umma.
Yani yale maeneo kama sokoni, stendi,
Tunataka yule mtu aelewe. Hebu muelezee umma.
yale maeneo kama hayo yenye mkusanyiko wa watu.
Maeneo yenye mkusanyiko wa watu.
Kwa nini mtu yani ana kama sio yeye yani?
Moja kati ya sababu nyingi zinazosababisha mtu kupoteza ustaarabu ni ulimbukeni. Kuna baadhi ya watu ni malimbukeni kutokana na maeneo husika, pengine yana vitu ambavyo yeye vinamchangamsha kwa namna tofauti au vinamfanya anakuwa na shauku ya kuonekana wa tofauti. Lakini maeneo mengine ni kutokana na yale mazingira yenyewe aliyokutana nayo yanamfanya abadilike ghafla, kwa sababu sio kila binadamu ana uwezo wa sio kila binadamu wengi hatuna uwezo wa tunasema kuendesha hisia zetu au kuendesha matamanio yetu na mabadiliko ya ghafla yanayotokea kwenye akili zetu kutokana na kile tunachokutana nacho kwa wakati huo. Kwa hiyo watu wengi wanapoteza au watu wengi wanashindwa kuwa wastaarabu kutokana na yale mazingira au na tamaduni wanazokutana nazo mazingira yale ambazo ni za tofauti, pengine hawajazoea au wengine wanazifahamu lakini ni malimbukeni. Lakini ukiwa unatambua sehemu unayokwenda na unatambua mazingira ya kule watu wanakuwa na ustaarabu wao ni wa aina gani, ni rahisi kuendana na mienendo ya mazingira yale. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa si wastaarabu kwa sababu tu wanashindwa kuendana na mienendo ya mazingira yale, lakini pia ni ulimbukeni tu, unakutana na kitu cha tofauti, basi unataka kuonekana na wewe unakiweza, au unataka kuonekana na wewe ni kati ya wale ambao Wako mazingira yale na utambulike, kutaka kujulikana pia kunasababisha mtu anakuwa si mstaarabu.
Bwana Akida, tuambie, ukiwa kama kiongozi wa safari, maana dereva ndio kiongozi wa safari, japokuwa kama konda hajasema shusha gari haisimamagi. Unawajibika vipi na ustaarabu kwenye chombo chako ambacho siku hiyo unasema hiki ndio chombo chako cha siku?
Kwanza nikifika asubuhi nafanya ukaguzi wa chombo, then nikishakagua ndo ikiwa salama naamsha gari naingia barabarani.
Ndio.
Ndo hivyo ndo utaratibu wa kazi tunavyofanya. Lakini sasa ukifika huko kazini huko ndo naenda kukutana na shughuli sasa.
Akina sisi hao.
Lakini hii nafikiri inachangia na mambo. Kuna msemo sasa hivi ambao mnatumia kwenye fikira, mnasema afya ya akili. Hii ndo yote inazalisha matatizo yote yanayotokea. Mtu shida zake ambazo ametoka nazo nyumbani, akifika kwa barabarani akikutana na swala ambayo yani yeye anakuwa hayuko tayari kwa jambo lolote ambalo unaweza ukamwelekeza au ukamwambia hivyo. Kwa hiyo mambo mengi yanachangia na tatizo hilo la afya ya akili.
Tuje kwako Esther, wewe kama konda.
Na hawa ndo tungekuwa darasani tungesema ndo monitor.
Ndo monitor. Wewe kwa nafasi yako huwa unafanya nini kuhakikisha kwamba unalinda ustaarabu katika chombo chako?
Kwa upande wangu mimi, ustaarabu unaenda pale napohakikisha kwamba abiria wangu wanafika salama wanapokwenda. Ndio.
Cha kwanza ni kufika salama.
Yani
Kinachotokea kwenye gari sisi hatuna habari nacho.
Unakuwa na habari nacho kwa sababu wanaweza kaingia abiria wakawa wanagombana. Hujua ugomvi wao unatokea wapi wala wameanzia wapi. Kwa hiyo unaweza ukawatuliza, safari inaendelea.
Sio kwamba unaegemea upande mmoja.
Hapana.
Yule ambaye umempenda ndio.
Hapana. Kwa sababu yule abiria ameingia kwenye gari simfahamu. Ameingia ni chombo cha usafiri, anasafiri. Kwa hiyo mimi kama conductor ni kulinda usalama wa abiria wangu. Ndio.
Lakini kuna wale ambao unaenda kuchukua nauli wanakwambia dereva anijua yule.
Hao wapo sana.
Wapo sana, anajikuta staff. Staff ogopa sana.
Wapo sana.
Tunachokizungumza hapa msingi wake tunaweza tukauweka tukisikiliza pia na maoni ya watu wengine. Mwenzetu Teresia Mwanga kutoka Morogoro amepata nafasi ya kuzungumza na wakazi wa jiji hilo, wakazi wa Morogoro wa mji huo ambao wamezungumza sasa juu ya mambo ambayo wameyaona kabisa yanaharibu ustaarabu katika usafiri wa umma. Tuwasikilize alafu tutapata msingi wa kuzungumzia zaidi hapa studio.
Nakuwa siipendi. Kero ya kwanza inayonisumbuaga ambayo nakuwa siipendi, kama kondakta anakupakia kwenye basi anakwambia siti ipo, panda tu na mkabidhi nauli yako. Ukishafika kwenye basi siti hakuna, anakwambia ngoja kwanza, kuna abiria anashuka mbele hapo, akishashuka wewe ndo unapata siti. Ile kero ambayo nayo ile huwaga siipendi, nasumbua.
Konda usafi wachache sana. Makonda wengi ni wachafu. Mtu anainama hapo suruali lake kaptula ndani ni chafu au pengine limechanika huko. Yeye konda hajui uko tako kama linaonekana. Kwa kweli ni wachafu, wasafi ni wachache. Hata uniform unakuta pengine mwingine uniform kavaa, mwingine uniform hajavaa, huwezi kujua kama huyu ni konda. Unaweza kujua pengine naye ni abiria.
Kero zipo. Ya kwanza unaweza ukapanda daladala ukasema nashuka kituo fulani, alafu ile kituo ukifika wanakupitiza kwambia hapa sio mahali salama pa kushusha, ila kukupakia wanakupakia. Ushaona? Kwa hiyo kero hiyo huwa mimi inanikera sana.
Basi kubwa anayekuja kukuchukua kuenda kukupakia kwenye lile basi sio utakayesafiri naye, kwa maana bei anayekwambia yeye na ile inakwenda kutoka kwenye basi ni vitu viwili tofauti. Hapo ndio panapotokea msuguano kati ya abiria na yule aliyempeleka, kwa maana unaweza ukaambiwa labda unaenda Dar kwa shilingi 10,000 au 12,000. Inawezekana wewe hapo ukatoa kweli ile hela aliyekwambia. Sasa yeye anakwenda kutoa kwenye basi pale pesa aidha ndogo au hawakubaliani na yule kondakta, lakini wewe ushapanda na hela ushatoa. Wewe muda mwingine inakuwa kero kule ndani, labda anataka uongeze hela wakati hela huku chini ushatoa. Sasa hiyo nao ni kero kweli kweli kwa abiria.
Hawa wakazi wa Morogoro ambao wamezungumza na mwenzetu Teresia Mwanga wameangalia juu ya mambo ambayo wao wanayaona kabisa huwa kwa kweli hawapendezwi nayo katika vyombo hivi vya usafiri. Mmesikia kila mtu ana tuhuma yake hapa. Haya dereva, tuanze kwako. Umesikia kile walichozungumza?
Nimesikia.
Ehe. Una lipi la kusema?
Wewe dereva ana Kondakta wake anamwambia kwamba anakusanya watu akiwaambia nini? Kuna mmoja amesema pale siti ipo alafu ukiingia siti hakuna.
Kuna mwingine anakuambia siti ipo.
Ehe, dereva wewe.
Na mwingine anakuambia hapa tushushi, wakati muda wa kupakia alipakia popote.
Wanasema kusoma hujui hata picha huoni. Konda natumia lugha ya kibiashara. Na wewe una haraka. Unajaa kwenye chombo. Unapopakia pasipokuwa na kituo na kushusha pasipokuwa na kituo, yote ni misaada. Hata yule mpakia ambaye hapana kituo ni msaada pia.
Au ulitaka hela yake.
Umemsaidia.
Muda wa kushusha unamwambia hapa si kituo.
Unamwambia ukweli.
Ila muda wa kumpandisha
umemsaidia.
Sasa uoni kwa mantiki hiyo, wewe umekuwa ni sehemu ya kuanzisha kutokuwa na ustaarabu katika chombo chako?
Mimi sijaomba msaada, yeye ndo kaomba msaada. Sasa mimi tatizo langu limeanzia wapi?
Mbona msaada kwenye kuchukua pesa yangu, mjue mtachukua pesa yangu mmekubali, kwenye kushusha hamkubali?
Hatubaki kwenye hoja. Nikimbeba pasipokuwa na kituo, nimemsaidia sijamsaidia?
Umemsaidia.
Mimi nimetafuta pesa.
Sawa.
Lakini nikikataa kwenye kumshusha, nimemkataa yeye.
Wakati pesa yake ushakula.
Ishu, kwa nini umwambie kwamba kuna siti afu siti hakuna? Yaani mimi nitaongea mwanzo mwisho, ndio maana kuna watu wanaongea mwanzo mwisho mpaka wanafika. Kwa nini umwambie hivyo? Kwa nini wewe usimwambie konda bwana, hebu hakikisha basi hawa watu waambie ukweli. Kwa nini?
Unatafuta abiria, unataka kumsaidia yule kwa sababu sita hatapata pale alipo.
Sasa kama ana shida ya miguu, ndio maana yeye anataka gari iwe na nani?
Au unamwambia kondakta huyo, au simsaidie bwana huyo kwa sababu hawezi kusimama, tuondoke.
Kwa hiyo mnaangalia kabisa.
Tunaangalia huyu anaweza kapanda na huyu hawezi kupanda. Ndio maana kondakta wakati mwingine anakuambia nichukulie wembamba tu, nichukulie wembamba tu.
Wakujia.
Kuna nafasi ya kukaa huyo mwembamba.
Aisee, umeona sasa tunaanza kunyanyapaana. Messi, unaona shughuli hiyo?
Na makondakta nyewe mmekuwa mkitupiwa lawama sana kama ndio mnaanzisha ugomvi. Hii ina ukweli kiasi gani?
Hapana, si hatuanzishi ugomvi.
Nini ambacho huwa kinatokea?
Ugomvi wanaanzisha labda abiria. Kwa sababu hii kazi ambayo ya ukondakta, kwanza unapofanya hii kazi hutaki kuwa na hasira. Unatakiwa mstaarabu. Abiria anapoingia, unakisha ameingia sehemu salama, na anapokwenda umfikishe sehemu anapofika, yani awe amefika salama. Ndio.
Zile lugha ambazo mnazitumia kuna chuo mnakuwa mmejifunza?
Hapana. Yaani kama si tunatumia lugha safi tu.
Hapana. Kuna nyingine huwa zinachafuka ndani.
Hapana. Kama mimi siwasitumii.
Baadhi yao.
Baadhi yao wao wanatumia.
Mimi nataka kujua unamtreat vipi yule mtu ambaye unaenda kuchukua nauli anakuambia mimi stafu.
Inabidi tu unyamaze. Ndio maana nakwambia kazi unavyoifanya hutaki kuwa na hasira. Yaani unatakiwa kuwa safi. Sawa. Mtu akishakwambia mimi ni stafu. Kwa stafu wako wengi, unakuta hata dereva mwenyewe amfahamu anakuambia mimi ni stafu. Inabidi unyamaze. Unaona? Mwingine anaweza akakupa nauli, mwingine akakwambia nimeshatoa. Unaona? Mwingine akakwambia kwanza nakudai chenji yangu, unavyodai.
Alafu kumbe anakudai
hajatoa. Wewe umenipa shilingi ngapi? Mimi nimekupa 10,000. Hajatoa. Yaani inabidi ili usiwe na ugomvi. Inabidi umwache. Nenda tu salama. Mtu anaanza ugomvi afu baadaye anashuka. Hivi unaweza ukatoa 10,000 alafu ukaacha chenji yako ukashuka kwenye gari? Hauwezi, anashuka tu. Mimi nadai 10,000 yangu bwana, basi nakuachia,
Mungu atakulipa.
Mungu atanilipa. Kwa hiyo changamoto hizo ziko nyingi sana.
Na kwa nini sasa kunakuwa na haya matumizi ya lugha chafu?
Hapa lugha chafu ni wachache. Ni wachache sana. Ni kutokana na ustaarabu wake tu alionao.
Au yani ukisha kuwa umeenda trip ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna namna akili huwa inakuwa inachanganyikiwa ukiwa kama konda. Unakutana na watu kama 100 hivi 50, kuna namna akili inakuwa imechanganyikiwa, basi inabidi sasa panda mamdogo, usisumbue.
Hapana. Ile ni unatakiwa utumie tu ustaarabu, ni kauli za biashara. Unakuta watu wamesimama mpaka mlangoni. Yaani pa kuingia hamna. Lakini anamwambia twende mama, siti zipo ndani, panda ukae kwenye gari, panda ukae. Lakini mwenyewe akiangalia pa kukaa kuna, ila ile ni biashara, ni matangazo.
Na ile kutusogeza kwa hasira.
Hapana, sisi kusogeza abiria kwa hasira.
Mnasogeza kwa hasira.
Kwa ustaarabu tu. Mama wewe sogea hapa, mjomba, shangazi, maana kule kila mtu ana jina lake. Kuna mjomba, kuna aunti, kuna anko, kuna nani.
Mama mkwe.
Baba mkwe yupo, baba mkwe naye yupo. Hata shemeji naye yupo. Yupo, sogea shemeji langu hapa.
Unataka cheupe.
Lakini ukimsogeza kiustaarabu anaelewa, anasogea.
Haya, sawa.
Messi, nilikuwa na swali kwa Mtegeki.
Tumeona kwamba sasa imekuwa ni swala ambalo ustaarabu sasa imekuwa kila mtu anamtupia lawama mwenzie. Huyu dereva anamtupia huyu, abiria anamtupia konda.
Na sisi mimi nimesimama kwa niaba ya abiria jamani, sitowaangusha.
Sasa tunafanyaje ili sasa kuweza kubalance?
Kwanza tu yani turudi haya yote unayozungumzia, chanzo chake kinaanzia kwenye malengo. Wakati abiria anatoka nyumbani ana malengo yake. Leo anatakiwa afanye kazi, afikishe labda target fulani. Kondakta na dereva wanakubaliana wanatakiwa wapate kiasi fulani. Unapoingia kwenye daladala malengo yako ni kuwahi kazini. Full stop. Au kuwahi kwenye biashara yako. Yaani hakuna malengo mengine. Sasa kuna vitu ambavyo unapokutana navyo kikawaida tu binadamu yoyote lazima vikuvuruge kisaikolojia. Pale kwenye kuvurugika ndo sasa yanakujaga matokeo mengine. Sio, umenielewa? Mimi navofika kituoni, mimi lengo langu ni baada ya lisali moja niwe nimefika ofisini. Kondakta naye anasema baada ya lisali moja niwe nimegeuka. Kwa hiyo wote kwenye gari tunakuwa tunawaza kitu hicho hicho. Sasa kuna vitu haviepukiki. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam haviepukiki. Unafika Mwananchi kuna foleni ambayo haisogei. Kwa hiyo ukishakaa tu dakika 10 unaona gari haiendi, tayari kwenye akili yako unavurugika. Sio wewe peke yako, na mwenzako amevurugika.
Hata konda naye mahesabu yake yanavurugika.
Wakati huo huo daladala imejaa na bado kondakta anasema kuna nafasi za kukaa. Kwa hiyo anaingia anamkanyaga mwenzie. Na kuna wakati kabisa kuna kondakta mmoja anakwambia mkanyage mwenzie atasogea, mkanyage mwenzie atasogea.
Kweli ukikanyaga unasogea.
Atasogea.
Gari haijai na jando ya maji.
Sasa ule msongamano wa watu na siku hizi kwenye ule msongamano kuna mpaka wezi. Umeona? Purukushani ni nyingi, alafu kila mmoja anavurugika kwa njia yake. Mwingine anaumwa, mwingine ana vitu vyake ambavyo mpaka sasa hivi kwa hizi dakika 10 tu anajua kabisa hapa ameshakwama. Kwa hiyo tunakutana tayari kuna changamoto ambazo hatuwezi kuziepuka na kila mmoja ana tatizo lake. Kwa hiyo hapo sasa ni pagumu sana kwa mtu yote yule kustaarabika. Nitakwambia kitu kuhusu watu wanaokaa madirishani. Sio wote wanapenda kuangalia nje. Wote wanawahi tu kuepuka purukushani za hapa katikati hapa. Umeona? Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kushangaa safari nzima amefumba macho, hajasinzia, amefumba macho. Yaani hataki purukushani. Mwingine ameangalia nje, anajaribu kuepuka hizo purukushani. Unaona? Wakati mwingine safari nzima ulikuwa umekaa vizuri tu mpaka unafika kituo karibia na mwisho, mtu anataka kushuka na kukanyaga. Kuna mwingine kutukana, yani ndo ndipo ambapo atajisikia vizuri. Kuna mwingine atakusukuma na yeye, yani ili mradi tu. Umeona? Kuna watu wanapanda kwenye daladala au kwenye usafiri wote wa umma, yani yeye hawezi kuzungumza sauti ya chini kwenye simu. Na ule sio ustaarabu pia.
Naomba nao tuwazungumze.
Lakini yeye ndivyo
sasa huyu anaongea kwenye simu afu dereva naye anaongeza sauti ya redio.
Sasa kuna daladala kwa mfano, kuna magari maalum kabisa, magari ya Buza, magari ya kwenda Tandika, kwenda Mbezi, Mbagala yanapakia sana.
Mbagala,
Haya magari ya Buza, swala la mziki. Kondakta huwa anahisi kama yuko mwenyewe, dereva au anahisi yuko mwenyewe kwenye gari. Yaani mziki ni mwingi kuliko nyinyi hata mnaozungumza. Ni singeli. Nachotaka kusema ni nini? Ni kwamba kondakta yeye anaona ule mziki ni bora kuliko purukushani zenu, kwa sababu yeye mwenyewe ameshachoka pale. Kwa hiyo ni mziki na safari na kondakta wake. Umeelewa? Kwa hiyo matatizo yote tunayoyaona yanaanzia kwenye malengo. Watu wana malengo gani? Kwa hiyo yale malengo yanavyotikiswa tu kidogo,
mtu lazima naye ubongo utikisike.
Ubongo unatikisika na mtu kurudi kwenye njia yake ni kitu kigumu sana. Kuna watu unaona wako kimya, unahisi labda ule ndio ustaarabu, lakini ni vile tu anajitahidi na yeye lisimtoke jambo lolote. Umeona? Sasa kwa mfano kondakta, sisi pia abiria sio hapo kwenye malengo kuna uaminifu pia. Uaminifu, umeona mtu amesema unatoa shilingi 12,000 labda kule konda analipa 8,000 au unakuja kudaiwa hela zaidi. Mimi napanda nauli ya kiwango cha chini ni 600. Simwambii konda kama nina 500. Wakati wa kushuka ninampa 500. Akiniambia niongezee shilingi 100 ninaanza kurumbana naye. Mimi sio mstaarabu. Lakini wakati huo natarajia kondakta awe mstaarabu haraka sana, niambie nenda. Yaani haraka sana kubali na mimi.
Yes,
wakati yeye ana hesabu zake. Kwa hiyo tayari ninamvuruga. Umeona? Na wakati huo huo mimi na ile 500 nilikuwa najihami kweli. Wakati nabishana naye kushuka tayari nashuka nikiwa nimevurugika. Umeona? Sasa kuna hizo, yani kuna hizo purukushani lakini zinatokana na malengo. Kwanza kuna watu sio waaminifu.
Tunatoka ndani kila mmoja akiwa na malengo yake, alafu tunakutana na vitu tofauti tofauti ndani ya usafiri huo huo. Mtu anazungumza kwa sauti ya juu, kuna watu wengi sana wanavuruga. Kuna watu kwenye daladala pale wanatafakari hesabu zake. Unaona, lakini pia tuachane na hapa mjini, hata kwa usafiri wa mkoani pia. Kuna mtu anasema mimi kwa sasa nimeondoka saa 12 hapa Dar es Salaam, natakiwa nifike Singida labda saa 9. Lakini ile saa 9 ndo kwanza yeye yuko labda ametoka Dodoma. Kwa katika akili ya kawaida kabisa pale ukiwa umekaa pembeni yake ni shughuli.
Alafu unakula mayai.
Lakini pia kwa viwango vyetu vya usafiri kuna mambo hayaepukiki, unatakiwa tu wewe useti kiwango cha ustaarabu. Usitegemee utapanda kwenye basi alafu utakuta Mtanzania amekata tiketi ya mtoto wa miaka 2. Ana siti yake, mama ana siti yake na mtoto wa miaka 5 na siti yake. Lazima wale akijitahidi sana akijitahidi sana wale yule mtoto wa miaka 5 atampakata miaka 2.
Mtasaidia kumpakata.
Hapo yani hapo kajitahidi sana. Kwa hiyo ujiandae tu kisaikolojia. Watu wanapanda na kuku kwenye mabasi.
Kwenye mabasi ndio.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kumbe swala la ustaarabu sio tu kwa magari yale ambayo yanatokea hadi ya mikoani.
hadi ya mikoani.
Mikoani kuna magari ni luxury kabisa, nauli 150,000 na bado watu wana wanyama kwenye magari. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Ni kwamba ustaarabu unafungamana na aina ya mtindo wa maisha tunaoishi, mahitaji yetu, malengo yetu na kile ambacho mwisho wa siku tunatakiwa tukifikie. Unaona? Dereva hajasema vitu vingi sana, lakini itafikia sehemu labda pengine atasema au mimi nimdokeza aseme kwamba yeye analala saa ngapi na kwa nini analala muda huo, ni kwa sababu ya hesabu zake. Hapo mchana zimekwamishwa na nini? Kwa hiyo sasa ifike jioni hakuna namna ambayo ametoa kauli tata na yenyewe ni ngumu sana.
Dereva tuambie. Unalala saa ngapi?
Kwa kawaida muda wa kulala sisi ni saa 5 usiku. Kama mimi saa 5 usiku.
Hesabu zikigoma au saa 5 ikifika unalala?
Hapo ndo kama hesabu imegoma ndo umekosa, lakini muda huo lazima nikalale kwa sababu sisi tuna ruti ya Temeke Mbezi. Tunalazimika kwenda tiripu 5.
Temeke Mbezi.
5 10, lakini sasa kutokana na changamoto ya kazi sasa hivi imefika mahali na gote naenda tiripu 4. Ndio unakuta sasa hivi kidogo tumepunguza hata muda wa kulala, unalala saa 2.
Siku ambayo unajiona kabisa hapa leo nitaenda trip chache. Abiria anayeleta nitumie lugha gani? Anayeleta chokochoko.
Purukushani.
Unaweza kumpa ustaarabu au unanyoka nayo?
Ni kwamba unapotaka wewe kuleta ustaarabu, abiria mara nyingi wanatuchukulia sisi hatuna akili. Ndio lugha yao ya kwanza. Madereva hamjasoma, hamna akili nyinyi, hata kama kosa ni la kwao. Nataka ni labda nitoe angalizo la juzi, kama siku 4 zilizopita nilikuwa na kondakta mmoja. Bahati nzuri bwana akasoma akaenda mpaka chuo, lakini ni kondakta wangu. Kuna mwanafunzi katoa shilingi 200, lakini mwanafunzi wa college. Katoa 200.
200.
Tulikuwa maeneo ya Yombo pale wanaita Biora. Konda naambia bwana, kwa 200 yako mimi sitagombana na wewe, chukua 200 ushuke upande gari nyingine. Yule dogo anakomaa anasema mimi sishuki. Sasa yule naye akahamaki. Sasa wewe ina maana kama unalazimisha mimi nakueleza ukweli alafu unaniona mimi sina akili kwamba ni mwanafunzi. Ikabidi amshike. Anataka kumshusha. Mimi nikamwambia tulia. Nini shida? Abiria wakamshambulia kondakta, then na mimi wakanishambulia tena. Nyinyi hamjasoma, hamna akili, hamjazaa nyinyi. Ni kweli sisi hatuwezi kuzaa kwa sababu ni wanaume. Walitutukana sana.
Tumefika mbali.
Alitoka bodaboda ndo alitoa ile 500 yule kijana. Lakini abiria hawataki kusikiliza nini tatizo. Mimi naambia jamani, sikilizeni. Kondakta na hoja. Hana akili huyo, ana hoja wapi?
Na wewe mwenzako tu huyo.
Wanatukana kwa kwamba sisi hatujasoma kwa sababu hatuna akili.
Ukasimamisha gari.
Gari nimesimamisha hapo.
Nilijua.
Na tulikuwa kwenye kituo cha polisi, kuna kituo cha polisi wanaita Abiola pale. Konda anambia twende kituoni. Amesema hamna kitu kwenda kituoni. Nyinyi hamjasoma, wanazidi kutukana.
Kwa ikaishiaje hiyo kesi?
Bodaboda sasa. Unajua kuna kuwa na mzozo wa Tanzania wengi wanakurupuka kwenda kusikiliza wana nini. Bodaboda ndo alitoa ile 500.
Okay.
Na kesi ikaisha.
Sasa tukawa tunauliza sasa kama swala nyinyi mnaona hii ni ndogo, mtu mwenye akili waliopo nyinyi kwenye gari mtakiwa nyinyi mngetoa.
Ongezea tu hiyo 500.
Lakini swala ni hilo. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto za namna hiyo, hawataki kusikiliza sana sana.
Kuna dharau
Watu wa madaladala tunaonekana sisi hatujasoma, lakini wao sasa una wakati mwingine unawauliza, jamani nyinyi mnasema mimi sina akili, mbona nimewabeba nyinyi wasomi?
Na mmenikabidhi roho zenu hapa.
Nani mwenye matatizo hapa?
Yeah. Si mmeniamini ndio maana waendesha.
Nyinyi mmepanda kwenye gari ya dereva mnasema sina akili. Wewe ni kichaa, mnatokana matusi yote mnaoyajua nyinyi. Sasa chukulia watu 7 8 wanakushambulia mtu mmoja, unafika mahali unakuwa umepanic.
Ustaarabu unaisha.
Huwa mnafanyeje pale ambapo Gari lipo safarini, alafu kuna mtu yupo na simu, sasa wanaongea kwa sauti kubwa, alafu wanaongea mambo ya familia, mambo ya ndani ya ndani huko, kama anaanza kukera abiria wengine. Sasa nyinyi kama viongozi wa lile gari huwa mnaweza kutreat vipi hiyo situation?
Kwa kweli binafsi yangu unamwangalia ule mtu unaona huyu anawaza kweli huyu. Anyway, wakati mwingine unaona unamwacha kwa kweli, huwezi kuingilia mazungumzo ya mtu kwa sababu hujui nini kitatokea. Unamwacha endelee kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hafikirii hili swala linaloliongelea hawa linawahusu au anawakela kiasi gani hawa. Ndio hiyo unasema mtu anaongeza sauti ya redio.
Ili aache.
Okay.
Wanasema mbwai na iwe mbwai.
Naomba nisome ujumbe jamani.
Profesa J kasema hivyo.
Mlacha Hassan Mlacha wa Kaloleni Moshi Tanzania anasema kwenye usafiri wa umma ustaarabu hautokaa uwepo kwa sababu watu wa aina ya usafiri wa umma wengine unatoka Buza, mwingine anatoka Mabogini, wengine wanatoka Shabaha.
Tuambie.
Hivi hapo ustaarabu jamani utatoka utokee wapi? Haya. Anasema jamani, zungumzieni magari yanayokwenda Chanika, Gongo la Mboto, Mbagala. Sisi wa Mabibo mwisho, sisi ni wastaarabu daa nzima. Eti Mabibo mwisho jamani.
Napanda kila siku mimi hizo gari.
Kajipakulia minyama.
Hamna kitu.
Anasema kinachokwamisha ustaarabu kwenye daladala ni wamiliki wa hizo daladala kushindwa kuajiri makondakta wenye tabia njema. Wamiliki wangekuwa wanawafanyia kabisa interview wao makondakta na eneo la customer care. Wao wanaokoteza tu makondakta wa bei cheo, wa bei rahisi huko mtaani, mwisho wa siku nakutana wanaanza kupigana na abiria. Ndio maana abiria sasa hivi tunachagua magari ya kupanda. Huyu ni Samu wa Moshi. Anasema hamna interview yani. Dereva anaangaliwa leseni, anaangaliwa nini, hadi wadhamini si mnakuwa nao eh? Mdhamini wako ni yupi? Lakini konda eti anamchukua tu anayemfahamu. Ni kweli?
Kimsingi kwa sababu
Kwanza konda anaajiriwa na mmiliki wa basi au anaajiriwa na dereva?
Au dereva.
konda anaajiriwa na dereva. Walio wengi wanaajiriwa na madereva.
Maana mmiliki akikupatia konda utaelewana naye vipi sasa?
Wiki umalizi.
Mimi Messi nataka nimuulize kondakta wangu hapa. Unadhani labda kwa sababu tunaona magari ule Ulaya kule, sijawahi kuona hii migogoro, japo sijawahi kuishi maana mambo mengine
Tumeona kwenye movie, tumeona kwenye movie.
lakini tunaona kwenye movie, tunaona kwenye filamu watu wako level, hakuna shida, mtu kafika kashuka. Unadhani ingekuwa labda watu wanakaa level city ingekuwa ni nzuri, isingeweza kusababisha hii migogoro ambayo inatokea?
Hata wakikaa level city bado migogoro ipo. Ilishatokea kile kipindi watu wa level city.
Cha
Lakini
Kipindi kile cha corona.
corona.
ilikuwa level city. Hasa ile level city mtu labda inabidi uzunguke na gari. Unaona, analipa nauli mara mbili. Kwa hiyo ndio mgogoro tena unapofanyaje?
Unakuja
Unakuja tena. Kwa hiyo migogoro kwenye daladala lazima. Haiwezi kaepukika.
Kwa nchi zetu hizi.
Aya.
Lazima.
Huyu anasema jamani, naitwa Ngoma Nzito kutoka Arusha Monduli. Changamoto ni mavazi wanayovaa wao wahudumu wa vyombo husika, madereva na hawa wahasibu wao ambao ni makondakta. Jamani, anakuwa hovyo hovyo. Anasema kumbe wahudumu wao wana sare nzuri tu kama hao waliokuja hapo studio, tunaomba waige mfano. Tuwape maua yao.
Pendeza.
Kwanza wamependeza, tulisahau.
Au kwa sababu tuliwaambia, kwa sababu mje kwenye
Hapana. Hapana.
Kweli mnavaa kila siku hizi?
Si ndo kila siku tulivyo.
Ndio uniform zangu.
Kila siku tulivyo.
Ndio.
Tunaoga, tunafua.
Na ananukia hapo na ameingia tu hapa studio pananukia.
Una uniform ngapi? Hizi uniform ngapi unatakiwa kuwa nazo?
Hivyo unatakiwa uwe nazo hata mbili at least kwamba za kubadilisha.
Hata mbili. Aha, za kubadilisha. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima, maana kama mimi nakaa pale mlangoni, unafanya mkono namna hii, akipita mtu hapa hivi. Usipooga au usipofua, hatari.
Makonda wengine anakuwa na mfuko wa kuwekea hela, ndio cha msingi.
Hatari.
Cha msingi ni mfuko wa kuwekea hela. Basi.
Anasema ujazaji wa abiria kwenye mabasi unakera sana, naiomba serikali ipitishe sheria ya abiria kusimama faini anatozwa abiria, jambo ambalo litakomesha kabisa baadhi ya kero. Naitwa Saada Rashid kutoka Arusha Lolovono. Haya, Dennis wa Michese Dodoma anasema kuna wakati makonda huwa wanapata jeuri kwa sababu wamejaza gari, kwa hiyo hata ukishuka wewe mmoja haina shida, lakini muda mwingine abiria nao wanapandisha sauti kwa makonda na madereva wao, so hata mkishushana atapata gari jingine. Haya, anasema huku kwetu Arusha ustaarabu hakuna, kwa sababu ikifikia mida ya jioni wenye magari wanapandisha nauli kibabe, yani kutoka 700 anakuambia buku bila kujali unashukia wapi, sababu ya jioni abiria wanakuwa wengi. Anaitwa Manese Mbanguka kutoka Arusha. Jamani, watu wa Arusha jamani, ustaarabu uwepo jamani, msifanye hivyo.
Na Arusha zile gari zilivyo ndogo ndogo zile.
Zilivyo ndogo. Richard Yunge wa Kombo Wa Richard Yunge Kombo wa Katoro CCM Geita anasema mazingira ndio huchangia. Mfano jiji kama Mwanza ni ngumu sana kukuta watu wanapita madirishani. Sasa nilivyofika Dar es Salaam, nikaona watu wanajitoa akili jamani, hutoboi bila kupanda dirishani. Karibu sana Dar es Salaam. Tupate nafasi ya kusikiliza pia maoni ya wengine, na hapa tunazungumza sasa na wanafunzi. Kuna point ulitoa hapa ya wanafunzi, japokuwa yule alikuwa ni wa college, lakini pia wanafunzi pia na wenyewe huwa unajua wao ndio kizazi chetu cha kesho eh? Kuna baadhi ya vitu pia na ambavyo huwa na wao vinawakera. Wamekutana na mwenzetu kutoka Songwe, Joyce Lianda, ambaye amezungumza nao. Tuwasikie sasa wanasemaje kutoka Songwe.
Kero inayokutana nayo kwenye usafiri wa umma ni pale ambapo unapanda gari unakuta watu wamejaa kwenye gari, wanaambia gari huwa halijaji. Watu wanapanda hawajali kwamba kuna watu walemavu au kwamba kuna watu wale wasiojiweza inabidi wasaidiwe wakae kwenye siti, wanaambia gari halijajaa ingieni. Wanaingia, wanafika mle wanaanza kuumia, kupata tabu kwenye siti ambazo unakuta wamekaa, wanaanza kuambia nyanyuka akae mtu aliyekuzidi umri.
Watu wanaotukana, watu wakiwa wamelala wakikuegemea, labda umelipa hela yako, unaambiwa usimame. Makonda huwa hawazingatii wanafunzi.
Kero nazo kutana nazo madereva na makondakta wao wanapandisha watu wengi wakati muda ukiwa unapotea, wanawasimamisha na kuwaongelesha pandeni, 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 wakati gari likiwa limejaa. Kinachonikera ni kuwaona watu wakubwa kunizidi mimi wanasimama afu huku wametoa nauli yao na wanafika wakiwa wameteseka wakati wametoa nauli.
Kero nyingine, wale makondakta huwa hawazingatii walemavu na wazee. Hata kama gari limejaa, nakwambia tu wewe ingia kwenye gari. Yule mzee ataingia mle, atateseka, anapata anajiongezea matatizo mengine. Serikali iweke juhudi katika kuwa limit wale wanaojaza magari, wao wanapandisha abiria kwa idadi ya siti zilizopo kwenye gari.
Pointi za kisomi kabisa hizo alizozungumza Konda.
Eh. Mm.
Kuna wazee, kuna mama wajawazito, nyie hamshiriki kabisa walemavu kuhakikisha wanajaliwa na kupata siti.
Mm. Walemavu. Mm. Mm.
Yaani mimi ni kijana yupo kama Jojo anachati, akiona mama mjamzito au mzee anafanya hivi. Na wewe Konda hata kumshitua yule kijana hakuna.
Mm. Mm.
Majibu yake. Kuna siku kuna mama mmoja ananiambia, Konda, naomba nikae tu hapa mlangoni.
Mm.
Yaani ana ujauzito wa kujifungua.
Mm.
Nikamwambia, jamani msaidieni mama akae. Hapo msishangae tukaenda Muhimbili hapa au Mwananyamala.
Mm.
Jibu lilotoka, mimba sio ugonjwa, ilikuwa ni starehe yake.
Mm. Ah.
Hebu niambie utamfanyaje wewe?
Hatari.
Na mzee?
Mzee anakuambia si aliona daladala imejaa au mtu ana mtoto sasa pale mlangoni. Ukiomba tu majibu unaokutana nayo huko.
Mm.
Yaani ni hatari. Inabidi saa nyingine unyamaze, ndio ile sasa utapaniki uanze hasira na abiria. Ndio maana na abiria unawaachia wao abiria humo ndani.
Mm. Mm. Hapo hapo Mtegeki.
Wasaidiane.
Hii ni nini? Ni watu maadili yamekwisha au ni hofu? Watu waona hofu ya Mungu, watu kwa nini inatokea hii?
Mbona watu wanazungumza ni majibu tayari. Watu hawana hofu ya Mungu, ni obvious, hiyo ni sahihi kabisa.
Mm.
Lakini ni kupungua kwa maadili. Yaani watu hawajali chochote tena, wanajali zaidi kile ambacho wao wanakifukuzia, ambacho mimi nilisema mwanzo kwamba kila mtu ana malengo yake.
Mm.
Kwa hiyo wakati amekaa kwenye gari pale anawaza kuwahi anakoelekea.
Mm.
Kwa hiyo hajali chochote kitakachokuja mbele yake. Tena nafikia mahali mtu anakuuliza kabisa kwamba analipa shilingi ngapi huyo?
Mm.
Mimi nimelipa shilingi ngapi?
Mm.
Conductor lazima anyamaze. Umeona? Kwa hiyo ni maadili yanazidi kupungua, ni sababu ya msingi sana. Na hii sio tu kwenye daladala, sehemu nyingi sana za fursa ambazo vijana tunakuwepo. Yaani ni vigumu sana kuona mtu anaachia nafasi. Kwa hiyo ni upungufu wa maadili ambao unazidi kuongezeka.
Mm. Mm.
Lakini pia nijibu, kuna mtu amesema hapo kwamba serikali iweke level 6.
Mm.
Ikiweka level 6 tu ujue anayeumia ni abiria.
Mm.
Nauli lazima ipande.
Mm. Yeah.
Kwa sababu malengo atakuwa hayajaenda sawa.
Yatakuwa tofauti sana.
Nauli lazima ipande.
Mm.
Kwa hiyo upungufu wa maadili ni tatizo kubwa sana. Lakini pia kwenye wamezungumza sana hapo kwamba makondakta na madereva, tena hili bora wapo hapa.
Mm.
I say gari, ikitokea gari bado haijajaza vizuri, mtakaa sana kituoni.
Mpaka wajisikie wao sasa tuondoke. Mnaweza mkakaa kila kituo dakika 5. Kila kituo dakika 5. Alafu wewe una vituo vyako labda 15 20 mpaka ufike unakoelekea. Kwa hiyo hesabu hizo dakika. Alafu wakati huo unategemea tena na abiria naye akutizame katika namna ambayo nyie mnaelewana. Haiwezekani. Akishaona dakika 10 zimepotea alafu hazieleweki. Maana kuna muda conductor anaita abiria na abiria hakuna. Lakini mpango wa kuondoka hakuna kabisa. Ngoja apande.
Mi nafikiri Messi, pamoja na yote hayo, watu ambao nikijaribu kuangalia kwa haraka haraka tena wapo hapa, mimi sio mnafiki, naona kama dereva na kondakta wamekuwa wa kwanza kuvunja ustaarabu.
Naomba mjitetee.
Yaani sawa, abiria wanalawama zao, lakini dereva na kondakta wamekuwa wa kwanza.
Naomba wajitetee.
Sisi unajua ni kama mfano kama mimi ni dereva, wakati mwingine na mimi nakuwa ni abiria. Kuna siku moja nimewahi kupanda gari, nimetoka nilikuwa mkoani Makambako. Gari ilikuwa kimsingi ilikuwa imejaa kwa sababu imeenea level city. Wakati napanda kwenye gari, yule conductor akaniambia wanashuka mbele hapo. Kuna checkpoint pale Makambako, ukitoka Makambako sogea mbele. Mimi nikaingia kwenye ile gari. Na abiria wengine wakapanda. Tumekwenda tukafika mbele. Kabla hatujafika checkpoint yule conductor akasema chuchumaa chini, chuchumaa chini.
Kumekucha.
Mimi nikashikilia bomba. Yule trafiki kweli, trafiki alisimamisha gari akaingia kwenye gari. Kaona mimi nimesimama, wengine akajua hao wamechuchumaa. Wewe inuka, na wewe inuka, na wewe inuka. Akawainua wale wote. Alafu akawauliza, kwa nini msingesimama kama huyu mzee? Sisi hatusemi nyinyi mkae kwa sababu tunataka kuwakomesha, ni kwa usalama wenu. Kwa hiyo swala la sisi kwamba tunajitetea sio kwamba tunajitetea. Kuna mambo yanatokea.
Uhalisia wenyewe.
Sawa sawa.
Haya, naomba nisome maoni hapa. Anaitwa Saidi Omari wa Mbarali Mbeya, anasema hongereni sana waendeshaji wa kipindi cha Hello Weekend kwa kuibua mada zinazogusa jamii. Kwa upande wangu naona wanaokwamisha ustaarabu kwenye usafiri wa umma wengi wao ikiwemo tamaa za pesa, kwani unaambiwa gari haijajaa lakini unayoyaona ni maji. Pia sifa za kijinga ambapo baadhi wanaweza kushindana kukimbia, waoneshane uwezo wa usafiri wao, lakini kuna wengine wanatumia ulevi na baadhi yao madereva na makondakta. Tutakuja kuongelea swala la sifa. Yaani kabisa unasema hivi hawa madereva ni nini hiki? Yaani ni nini? Tutakuja kuliongelea hilo, jinsi ya kuendesha kwa kuoneshana umwamba barabarani. Anasema kutoka Kigamboni, jina langu ni Kaka Hamidi. Binafsi baadhi ya watu hujijali wenyewe tu bila kufikiria wengine, mwishowe ustaarabu unapungua ndani ya chombo cha usafiri. Mfano, unakuta gari limejaa afu madirisha yamefungwa. Unamwomba aliyekaa dirishani, jamani fungua kioo nipate hewa. Yeye atoe ushirikiano na kuambia najisikia baridi. Na hii sasa ndio kama unaenda mkoani utaisoma namba. Amekaa dirishani afu anakuambia najisikia baridi, afu na gari haina AC.
Joto hasira.
Huyu anaitwa, anasema hao makondakta wana tabia ya kubaki na chenji za abiria jamani. Unadai nauli ndani ya gari lakini hawataki kurudisha chenji yako humo humo ndani ya gari. Mimi naitwa Sofia Minja. Unakuta 10,000 5,000 imeenda hiyo.
Anajisaulisha, anakuuliza hivi ulinipa shilingi ngapi vile?
Makondakta na madereva wanachangia kwa asilimia bila 100. Labda niseme hili, ukiwa Mbezi kituo cha daladala kwenda Gongo la Mboto nauli ni shilingi 900, si ndio? Lakini nauli unaambiwa 1500. Maneno yanaanzia hapo. Na hata kama ukimkuta askari huko mbele kituoni ukimweleza, hakuna kitu ambacho unaweza kusaidiwa, na bado dereva na kondakta wanakuambia tembea kwa miguu basi na hiyo 1500 yako. Jamani, kweli mnawaambia hivi? Haya, na unaweza kushiriki 0763809770 kwa njia ya WhatsApp. Tupigie hapa WhatsApp video call. Hey, jamani hatujaonana. Ndugu zetu wa Dodoma, nyie ndio huwa vinara, na Singida, nyie ni vinara wa kupiga simu. Mbona hatuwaoni? Mko wapi? Kwa njia ya video, haiwezekani.
Hali ni ngumu. Vifurushi.
Tupigie au mtandao unasumbua. Tupigie jamani, simu yako ishike vizuri ilaze, tutapokea hapa 0763809770 ili tuweze kuonana. Muda wetu nao sio rafiki sana tunavyoelekea ukingoni.
Messi, hapo hapo umezungumzia swala la madereva kukimbia, yani huwa inakera sana abiria sana.
Na inasababishwa na nini?
Na ukiachana kukimbia, hapo hapo kwenye kukimbia bado kuna zile wanaita michepuko. Mfano labda umetoka njia ya nani ya Tabata unaenda Buguruni. Usifike kwenye ile nani ile junction ya pale, kuna mchepuko mmoja huku unapita pita nyuma utokee Buguruni. Njia mbovu hatari.
Njia Vingunguti.
Huoni kwamba wewe kama dereva ni moja ya kitu ambacho kinasababisha pia kutokuwepo kwa ustaarabu? Kwa sababu wakati mwingine mtu anatakiwa kwenda kushuka kule kwenye junction, kwenye mzunguko, sasa inabidi akashuke huku nyuma.
Ni kweli, lakini yote yanasababishwa na foleni. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kufika hapo Matumbi kwenda Buguruni dakika 3.
Lakini utachukua zaidi ya lisaa.
Mm. Mm.
Sasa hii nayo ndio inachangia mtu kuchochola.
Na ile kushindana sasa madereva
Mm.
Ile kwa kweli sio nzuri.
na gari zenu mmeweka ngao.
Ile sio nzuri, isipokuwa tu ndo akili tunatofautiana. Yaani kuna mwingine anaendesha gari yuko tayari mgongane.
Mm.
Sasa wakati mwingine mtakapokwenda kugongana, wale abiria mliokuwa mnakimbilia mnawaacha, mmetia hasara chombo cha mtu. Ni akili tu, kuwa na akili ndogo.
Tena kuna mtu ametaja nani daladala za mabibo. Huko hatutaji kampuni lakini wanajuana wenyewe. Yaani kuna kampuni maalum hiyo ni hivi. Ni ligi, barabara ni ligi tu.
Wanakimbizana.
Okay, tunaambiwa kuna mtu yuko hewani.
Tunaambiwa kuna mtu hapa.
Karibu sana. Karibu sana popote ulipo.
Habari za asubuhi.
Asante, habari za asubuhi.
Salama salama. Habari ya wewe?
Nzuri nzuri, za hapo studio.
Salama kabisa. Unapiga simu kutokea wapi?
Mimi niko Kigamboni, kwa majina naitwa Aldini Mohamed.
Ehe, niambie Bwana Mohamed, vipi hali ya huko kwenye masuala ya ustaarabu wa vyombo vya usafiri?
Mimi kwenye masuala ya ustaarabu naona ni utaratibu tu umekuwa ni mgumu,
Mm.
kwa sababu ukienda kama Kenya
Mm.
hakuna mtu anasimama kwenye gari kwenye hizi daladala ambazo kule wanaita matatu.
Mm.
Kwa hiyo ukichukulia wingi wa watu wa Dar es Salaam,
Mm.
mtu anatoka Mbagala anaenda Makumbusho kwa shilingi 800 au 900
Naam.
ambao ni zaidi ya kilomita 15.
Mm.
Lakini pale mtu anatoka Mshomoroni anaenda Mwembe Tayari pale ni kilomita 8, lakini anatozwa shilingi 50 mpaka 60, ambayo hiyo pesa ukichenji na maana unapata ni shilingi 1200.
Mm.
Ehe, kwa hiyo unakuta kwamba huyu mtu anayesafiri kutoka Mbagala mpaka Makumbusho, kwanza anaenda umbali mrefu, na isitoshe bado pesa yake ni ndogo. Ukisema kwamba kondakta achukue hiyo hiyo pesa kwa Level City, baadaye itakuwa ni mgogoro kwenye mafuta na bosi wake,
Mm.
kitu ambacho kitakuwa ni ugumu unakuja kwenye mambo ya hesabu, kwa sababu hizo ni riski na mtu amenunua gari yake kwa ajili ya kutengeneza pesa.
Mm.
Sasa unakuta kwamba ni vitu ambavyo haviwezekani useme uwatembeze watu Level City. Kwa mfano hiche inabeba watu 41. Sasa watu 41 ukichukulia hata umechukua 1000 moja, ina maana unawapeleka watu Mbagala kwa shilingi ngapi?
Mm. Kwa kiufupi swala
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa umbali na foleni zilizopo. Ina maana kwamba kwanza muda ni mrefu anaoutumia, alafu pesa ni ndogo.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba watu wengine hivi visirani wanatoka navyo nyumbani tu, kwamba mtu ametoka amegombana na mme wake au amegombana na mke wake, akiingia kwenye daladala yeye anamalizana na kondakta au dereva, kwa sababu unakuta kwamba tayari ana kisirani. Lakini si kwamba madereva na makondakta sio wastaarabu, ni watu wastaarabu vizuri sana, ila sisi wapandaji ndio tunaowakosea wao.
Asante sana, hatimaye tumepata mtetezi.
Asante sana. Asante sana, asante sana kutokea Kigamboni.
Asante sana, wasalimie hapo Kigamboni.
Asante, asante, nashukuru.
Na moja kwa moja tupate nafasi ya kwenda Singida, alafu tutakuja hapa kuhitimisha.
Mm.
Mjiandae jamani, pointi za kufungia. Andaeni nondo, andaeni nondo. Mwenzetu Deus Liganga alizungumza na wakazi wa Singida, nao wakatoa maoni yao.
Mahindi sijui nini dirishani, kila kitu yeye anataka kila kitu anunue yeye. Sasa bahati mbaya ukae nafasi ya dirishani, afu yeye akae pembeni huku, na kuwaga ni kero sana. Kila kitu asikia nichukulie hicho, nichukulie hicho. Basi hiyo inakuwa inasumbua sana, inatukata mudi. Muda mwingine upo na kitabu chako unasoma, anakutoa kwenye malengo, kwenye reli, si unajua. Sasa anaingia mtu anatangaza dawa, anafanyaje, kila mtu anakuwa ameshamharibia mtu, si unajua eh?
Changamoto kubwa sana ambayo waga naiona labda ni swala la usafi. Mabasi mengi waga ni swala la usafi waga wazingatiagi. Unakuta magari yanaye kunguni mwanangu, kunguni. Yaani wewe geto kwako kunguni hamna, lakini kwenye mabasi unaenda kukutana na kunguni. Sasa unaona ni changamoto. Yaani issue na kera, unatamani hata ulale kidogo upumzike, lakini kunguni mwanangu, kunguni changamoto. Kero nyingine labda ndio hivi wa machinga wanaingia ingia tu wamebeba mavitu na wewe umevaa kofia yako mara kapita na mzigo wake kaipiga imedondoka chini hivyo, changamoto kibao.
Kitu ambacho kinanipa changamoto sana pale ambapo nakatiwa risiti afu gari imejaa. Nafika njiani askari ukifika stendi askari wanapanda kwenye gari, mnaambiwa onyesha risiti zenu.
Kwenye usafiri wa mabasi kuna vitu viwili au vitatu. Cha kwanza ni kukatiwa tiketi ukaambiwa siti zipo. Unapoingia ndani ya gari unaambiwa hakuna siti, kaa kwenye ndoo au usimame. Hicho kitu sikipendi kwa kweli. Na wale wanaoingia kuuza vitu vya promotion wananikera. Bora wale wanaotoa neno la Mungu. Nakimbia, dereva ukimwambia anajifanya hakusikii. Kama hutaki ushuke, hizo ni kauli sasa.
Wakazi wa Singida na ndugu yake Jojo wanakuambia kuna kunguni mwanangu, kuna kunguni.
Kunguni jamani, kunguni Singida, kulikoni kunguni Singida?
Nasikia Makonda mnapewa 10,000 afu eti mnaning'inia. Mkianguka mkafa 10,000 yetu.
Yaani konda wewe, yaani konda nimekupa 10,000 yangu. Na hujanipa chenji.
Wacheza cheza mlangoni.
Alafu kule unacheza cheza kwenye mlango. Unajua
Unaning'inia hivi.
Ni kama kumuona mtu
unanikosesha amani.
Kumuona mtu uliyomkopesha.
ulimkopesha anavuka barabara tu bila tahadhari yoyote.
Konda, nini neno lako la mwisho kwa makondakta wote kwa nafasi yako kutokana na hiki ambacho kinaendelea, ustaarabu na kwenye vyombo vya usafiri?
Tunahitimisha jamani.
Mimi kwa makondakta wenzangu napenda tu kuwashauri kwamba tuwe wastaarabu. Ile ni kazi, tuwe wastaarabu na tusipende ugomvi. Tuwe wastaarabu, tuwe wasafi. Tufue nguo zetu, tuonekane smart. Maana pale ni ofisini unajua. Ile ni ofisi.
Kwa sababu ukivaa sana ndo kunguni hizo.
Hapana, si wasafi, hatuna kunguni.
Lakini kwako Mtegeki kama sosiolojia, lakini pia kama abiria, una kipi cha kuzungumzia?
Mimi nafikiri pia kama ingewezekana zingewekwa baadhi tu ya sheria kwa ajili ya usafiri wa umma. Baadhi ya sheria ambazo zipo, ukipanda kwenye chombo cha umma kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie, viwepo tu. Alafu pia sisi kama abiria tujifunze kwanza, tukubali kwamba daladala au usafiri wa umma ni sehemu ambayo unaingia na kutoka. Kwa hiyo mambo yetu binafsi tu tusiyape kipaumbele ndani ya usafiri wenyewe. Tukae kwenye usafiri, tushuke, tuondoke, lakini pia tuzingatiane kwa sababu kila mmoja anamhitaji mwenzake, basi tuwe watu ambao tunazingatiana na kusikilizana.
Dereva sasa, kiongozi wa safari yetu.
Asante. Mimi na maoni kama mawili matatu hivi.
Ndio.
Kwanza abiria na wenyewe wawe wasafi. Wakati mwingine wanakuja kwenye gari, huyu ananunua ndizi, huyu mayai, huyu nini, kila kitu alipokaa ndo anatupa hapo, gari inageuka jalala.
Hilo nalo ni
Kwenye gari mle kuna dustbin, hawataki kuyatumia hayo. Halafu lingine ni swala la turn road. Barabarani wamekwenda wanakata vipande, wanakata vipande, wanachukua muda mrefu, kwa hiyo vinatuletea changamoto.
Tabata hiyo. Sijui kama wameshamaliza kuwajazia.
Hii barabara ya kwetu sisi tunapita kutoka eneo wanaita Sudani, barabara imekatwa mpaka Mbezi. Hakuna sehemu ambayo wameziba vile viraka. Kwa hiyo vinaleta changamoto. Au wenzetu wa bodaboda na bajaji, kwa kweli imekuwa ni shida kwenye matumizi ya barabara. Askari tunaomba angekuwa wanatusaidia kwa hilo, wajaribu kuwasimamia, kwa sababu wakati mwingine kwenye vituo wanasimama ovyo, barabarani mwingine anapita kushoto, mwingine anapita kulia, kwa hiyo tumekuwa na shida. Ni kweli kuna shida.
Vurugu mechi.
Kama haiwezekani hao watu wa bodaboda na watu wa bodaboda na watu wa bodaboda na bajaji kidogo wastarabike.
Rafiki zako wengi wa kule Kinyerezi ukawape ujumbe.
Sasa hatujui nini cha kufanya kama askari hawezi kuwasimamia.
Sawa, nasikia nimeambiwa kuna mtu yupo kwenye
Na ndo atakaye tufungie huyo kwa dakika moja.
hebu atufungie tafadhali.
Karibu.
Karibu sana, ungana na sisi.
Asante sana bwana, habari za asubuhi.
Salama, umemkaje?
Namshukuru Mungu. Kwanza niwapongeze, mmependeza kwanza.
Asante sana.
Asante.
Maruni na kaki.
Najua maruni ndio imekuvutia hapa.
Maruni na kaki.
Ndio.
Asante,
Mimi naitwa Emmanuel Manzilili.
tupe maoni yako.
Mimi nina kero tatu.
Kwa haraka haraka dakika zetu zimetuisha.
Cha kwanza, haya mabasi kutupeleka kwenye hoteli ambazo zina gharama kubwa kushinda abiria. Hilo la kwanza.
Hiyo point naiunga mkono.
La pili ni abiria, ni usafiri kutoka mikoa mingine kwenda mikoa mingine ni umbali. Watu wengine wana afya mbovu. Unamlazimisha mtu kutoka Tabora mfano kwenda Dodoma akakojolea Dodoma. Inawezekana kweli?
Muda wa kuchimba dawa.
Ngumu, ngumu sana, ehe.
Tunaunga mkono hoja.
Pawe na utaratibu watu siku hizi afya ni mbovu, kila mahali pawe na utaratibu mzuri. Mtu hawezi kumlazimisha kutoka Dodoma au kutoka Kigoma akakojolea Dodoma. Ni swala ambalo haliwezekani.
Ni kweli.
Ya tatu.
Aya tatu.
Ya tatu, Yaani utaratibu wa kuwajibu abiria sio mzuri. Lazima pawe na utaratibu mzuri na sheria zetu za usafirishaji ziwe nzuri. Kama huyo mtu aliyesema kwamba wauza dawa, wauza nini, yani inakuwa kama vile ni biashara. Hapana. Na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza UTV kwa ushauri mzuri na kuigusa jamii moja kwa moja.
Asante sana. Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Na hoja zako tumezipokea na wewe ndiye ambaye unafunga. Tunashukuru sana na wewe mtazamaji ambaye umetumia ujumbe wako. Asanteni kwa ambao hatujasoma, tutausoma tena siku nyingine. Tulikuwa na Hilarius Mtegeki ambaye ni mtaalamu wa sosiolojia, tunashukuru kwa kuungana na sisi. Tulikuwa na Akida Ngailo ambaye ni dereva wetu, tumezungumza naye hapa, dereva mzoefu kabisa.
Lakini tulikuwa na
Esther kondakta msafi kuliko wote Tanzania hii. Atakuwa balozi wa usafi.
Lakini pia nimependa kwa sababu ni mwanamke, hatuchagui kazi, pia kazi yoyote.
Madereva wanakula bure kwenye zile hoteli.
Asante Tabita Matata, tumepata ujumbe wako na wengine ambao tujasoma tumepata ujumbe wenu. Hii ni Hello Weekend kwa leo, tunaweka nukta hapa, tunafunga hapa. Mimi ni Merox Simbana, mwenzangu ni Tunawapenda sana.
Gilfred Arnold, MC Jojo. Yeah.